Sababu mtu amekwama kusaidiwa. Na nilikuwa naongea na mzee mmoja hapo. Ni mtu ambaye ni mpambanaji sana, sio kidogo sana. Lakini ni mtu ambaye ana fedha za kutosha. Lakini unakuta jana Dani mpaka alishangaa. Akasema, "Wewe mama, wewe mbona una akili za ajabu hivi?" Ni mtu ambaye ni ana fedha, yani ana fedha sana. Sasa aliona vile unavyoongea naye na muoji tu maswali, alafu anakuta ni vitu vingine, naye mpaka kanashangaa, "We mama, huku umefikaje huku?" Yaani naye anashangaa, sio Dani, hata yule mzee. Huku umefikaje? Huku umefikaje? Kwa hiyo nikawa naongea naye pale. Sasa akawa anasema ni mimi nimejitahidi sana kufanya hiki na hiki na hiki, lakini nimekosa watu waaminifu. Nimekosa watu waaminifu. Nikifanya hivi wameniibia. Nikasema kina shuku hao. Saizi si umeacha? Saizi umeacha, ana shida. Nikasema hivi, hapa tunatengeneza kitu yaani uaminifu kabisa. Nikaongea naye nikasema haina shida. Yaani wewe kama kuna mradi wowote sisi tunachotakaga, kwa sababu nikajua maono ya baba anataka tufungue kila kata kanisa. Kwa nikasema tu haina shida. Mradi wowote tu utakao kuwa nao ambao utataka mtu mwaminifu utaniambia. Na wewe sasa nikakusemea nikutafutia akulipe hela ukadokoe na zingine. Tena tutamsaidia si kulegeza, yani sio tena tutakutoa huko ulikosimamia na kukuleta hapa. Tutakulegeza, tunakufunga kwenye nguzo hizo. Tunakulegeza mpaka utashindwa kutembea. Sasa nikamwambia tu hapana, sisi kanisani baba yetu anatufundisha kuwa na akili, alafu mbili kuwa na utu. Yaani nikamwambia tu anachotufundisha kuwa na utu, alafu kutupa akili tu za namna gani tutakavyoishi. Akasema kweli? Nikasema ndio. Kwa hiyo sisi mtu akisimamia nanili kazi yako inakuwa kwa ubora zaidi ama kwa uaminifu zaidi. Alishangaa sana akasema kuna walokole wengi wa Pentecost wengi wame hivi, lakini unakuta kwenye hela wabishi sana, wanatoa macho mara mpaka wanatukana. Nikasema sisi hapa pressure yote imeshashushwa chini. Sasa watu wa Mungu tuwatangaze hivyo, alafu na wewe uje na tamaa zako. Uje na tamaa zako. Hebu tujitahidi kuokoka humo ndani. Tujitahidi kuokoka humo ndani. Kufanikiwa tu kwa namna yoyote inawezekana sana. Ila ni wewe namna gani utapoyanga poyanga. Hakuna mtu ambaye hapendi mtu mwaminifu. Ukishakuwa mwaminifu sana, yaani wewe unajikuta, kwa sababu kumshusha kazi, kumfanya mwingine amekuajiri alafu ukapuyanga zile kazi zikaharibika, ni kumshusha. Kwa hiyo wewe jina lako halitapaa hata siku moja. Lakini ukifanya kazi zake kwa uaminifu mkubwa, unakuta kabisa anakutangaza, nina mtu bwana, nina mtu bwana. Kwa hiyo unakuta kila mtu anaanza kukung'ang'ania wewe. Wewe mwenyewe anaanza, yule, yule aje kwangu basi. Mimi nitampa hiki. Tengeneza ni uaminifu tu. Usipande ngazi kwa kumshusha mwingine, panda ngazi kwa kumpandisha mwingine. Tufanikishe mambo kadha wa kadha. Unajua haya naongea ni kama ya kimwili, lakini ndio yanayotengeneza roho. Ni kama ya kimwili lakini ndio yanayotengeneza roho. Kila mtu msifanye jambo lolote kwa mashindano, bali kila mtu na muhesabu mwenzie ni bora. Usianze kucheka amevaa jozi limefanyaje? Yaani sisi hapa hatuna umbea, hatuna nini. Tumetulia hapa, tuko kwenye kivuli cha Bwana ambacho tumebarikiwa sana. Kwa hiyo usianze yani hatu kwenye ule umbea ule umbea wa zamani ule, hapana. Sisi tuko hapa tumejengwa tena kwa upya. Kinachotakiwa wewe unataka jina lako likue. Unataka jina lako likue, basi mpandishe mwingine. Kama unataka jina lako lijengwe tena kwa upya, kinachotakiwa wewe unataka jina lako likue. Unataka jina lako likue, basi mpandishe mwingine. Kama unataka jina lako likue. Lakini kama utakuwa unakosoa kila kitu, yani wewe unaona mimi ndio mzee wa kupanga, wa kumaliza mambo, wa kusawazisha. Yaani akiongea hivi unajua wewe nina tafakari zangu mimi hapa lazima nikapige panga. Yaani huyu ushuhuda wake aliotoa lazima mimi nikaupige panga pale. Hakuweka sawa. Wewe mfano unakuhusu nini?